Mimi naitwa Enalika Kibona, ni mtendaji wa kijiji cha Itumba. Nilikuwa ni mjamzito. Nilienda hospitali yetu ya Itumba tarehe siku ya Alhamisi mpaka siku ya Jumamosi, uchungu ukawa umenibana. Jumamosi hiyo nilipimwa asubuhi, mtoto akiwa anacheza, lakini mchana sikuweza kupimwa mpaka ile tena usiku jioni. Jioni sikupimwa, ila tulienda ultrasound kumwona daktari. Tulifika pale vipimo vikawa havionyeshi vizuri, akasema mtoto haonekani vizuri, turudi leba. Nilirudi leba, nikakaa kwenye kiti, daktari kanipa majibu ya kwamba bwana mtoto hayupo, amekufa, mtoto amekufa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya sisi wenyewe uzembe tuliokuwa tumefanya, hatujaweza kumsaidia mtoto, ila nasikitika kutoa majibu hayo kama mtoto ameshafanya nini, amekufa. Katika usiku basi uchungu uliendelea usiku, nikawa nimeweka leba, manesi walinipeleka kule, nikawa niko peke yangu pale na nikawa nimeweka sindano za drip ya uchungu, lakini nilikuwa na maumivu makali, niliweza kuwaita manesi wanisaidie. Nilivyoita kaa kimya, baadaye akasema tuko huku tunatuita. Nilivyoita lakini hauwezi kunisaidia sana, unatusumbua. Nikaita, nikaita, nikaona bado changamoto ni ngumu, hajitokezi. Kwa mkono mmoja ukiwa nimeweka drip, mkono mwingine huku nilikuwa vizuri tu. Kwa hiyo nikachukua kitenge changu nikashusha pale chini kitanda, nikatoka kwenye kitanda nikashusha pale chini. Uchungu ulivyozidi pale nikaendelea kusukuma mtoto. Nikaendelea kusukuma mtoto kwa nguvu. Baada ya hapo manesi walivyosikia kwamba napata shida kule, mmoja alikuja kuchungulia dirishani, alivyoniona kwamba niko chini akafungua mlango haraka, akaja akamwita mwenzake, akamwambia hapo chini ondoka, panda kitandani. Lakini nilipopandisha kitandani ghafla niendelea kusukuma mtoto na wao wakawa wanaendelea kujiandaa, mtoto anaendelea kutoka. Baada hapo kujiandaa, wao wakaja kunisaidia, mtoto akawa ameshatoka. Kwa hiyo niendelea na huduma zingine za kunisafisha na kunishona. Nikamshukuru Mungu, lakini nesi mmoja akasema unatuchafulia chini hapa, unatupa kazi ya sisi kufanya nini? Kushika mauchafu yenu. Kwa nini unatufanyia hivi? Nikamwambia haina shida, nitasafisha. Akasema hata blanketi, nikasema nitafua. Akasema na kweli utafua? Nikamwambia haina shida, nitafua. Basi waliendelea na huduma zingine, kumhudumia mtoto mwenyewe alivyoendelea kunihudumia, basi ikawa hivyo usiku. Ilikuwa saa 8:15, lakini uchungu mkali ulianza ile saa 2 usiku mpaka saa 8:15. Mungu akaja kunijalia nikajifungua.